Party. Hapa Nairobi ni cosmopolitan city. Tuko hapa na Mkisii, tuko na Mkikuyu, tuko na Waluya, tuko na Wakamba, tuko na kabila zote, hata Waria. Ukiweka chama wewe una launch chama ya watu wa kwenyu. Hii chama mbona hukwenda wakati una launch? Una launch chama ya watu wa kwenu wa huko mlima, alafu unaleta kulaunch Nairobi. Uwanja wa Kasarani ni uwanja wa kucheza mpira. Mpira yetu imekuwa na shida kwa sababu hatuna uwanja mzuri ya kuchezea mpira. Sasa hii tuko na CHAN ambayo inakuja Kenya. Jana watu officials wa CHAN walisema ya kwamba hiyo uwanja haijafika standards ya kuchezewa mpira ya CHAN. Hiyo ni international football. Na sisi tunapenda mpira. Watoto wetu, vijana wetu, ndugu zetu wanacheza mpira. Tunataka wacheze mpira, wachezee Harambee Stars, waende hadi majuu. Tukiharibu uwanja pale, tunaharibu uwanja, tunafanya ujinga hapo, tunacheza cheza na mambo ya DCP hapo, viti zinavunjika, mambo inaharibika, nyasi inakanyagwa, tunakosa uwanja. Tunataka uwanja ya Kasarani ikuwe ya kucheza mpira na si ya political games, si mahali, si uwanja wa mapambano wa siasa. Tunakataa hiyo.
Kudanganya Wakenya. Kama Kasarani ingekuwa uwanja ya kucheza mpira, sio ya siasa, Ruto hangeapishwa pale Kasarani. Ruto aliapishwa Kasarani. Raila Amolo Odinga wakati alikuwa anaenda kutangaza presidential candidate ya NASA, alitangaza Kasarani. Mbona hawakukatazwa?
Wacha nikujibu.
Sasa patia watu information yenye iko kwa katiba, wacha kudanganya watu.
Wacha nikujibu.
Hiyo kiwanja ndio usome vizuri.
Wakati Ruto analaunchiwa, anakuwa sworn in pale Kasarani, hiyo uwanja haikuwa imeapproviwa kucheza mpira ya CHAN. Saa hii tunataka hiyo place ikuwe standard ili michezo ya CHAN ichezwe hapo. Kwa saa hii mambo ya siasa Kasarani hatutaki, tunataka mpira kwa sababu mpira ita improve economy yetu, ita create employment, itahakikisha ya kwamba watoto wetu talent zao zinakuwa nurtured. Kasarani ikuwe for football, ikuwe for sporting activities.
Mr. Speaker, leo nimeona mjadala iko sawa. Nimesikia mambo ya tear gas. Kuna jamaa amesema hapa tear gas iko, na tunataka Gachagua athibitishe kama yeye ni mwanaume, hata wacha mambo ya Kasarani akuje Jacaranda.
Umesave? Oh. Hii inajiendelea tu hii. Eh? Hii inaendelea. Ah, si ukisave inafanya hata kuhesabu. Hii inaendelea. Iko sawa hii. Eh?
Ndiyo sasa akipita mtihani awache kuongea akiwa Mnyeri kwa Mnyoro, akuje Nairobi City mahali Raila Amolo Odinga anafanyanga siasa yake, ili aone na macho yake.
Imesha ile ulisave ya huyu. Ah. Eh, huyu akimaliza tena umkate.
Wacha hii masikio anatuonyesha masikio, anasikianga tu yeye, anasikianga tu Nairobi, hajaifika Nairobi akaiona Nairobi, siasa ya Nairobi vile iko, unasikia anasikianga. Wacha sasa akuje aone na macho yake. Jambo lingine, mimi nataka Gachagua afunguliwe barabara ya Waiyaki Way wache wazi, Kangundo Road wache wazi, Mombasa Road baki wazi, aingie katika capital city ndio ajue hapa hakuna kahawa, hapa hakuna majani chai na hapa hakuna makademia.
Wapi mzee? Oya, mtu anapiga. Mtu ana Kata.
Ndio sasa akutane na wana wa Nairobi, watu ambaye wamekaa wakimwangalia, na akitoboa sisi tutampatia tiki, akitoboa tiki ndio atashangaa sana aone Kalonzo ambayo wanatembea nayo amekwama kwa jamu.
Alikuwa na nani? Hmm? Alikuwa namba yenye ina jina. Ah. Mtu akimaliza kuongea unakata sawa, lakini wache iende 4 minutes sawa. Ah.
Hajaiona Kalonzo kama amekwama kwa jamu, yeye anaongeanga tu. Ndiye anafika hapa akute Matiang'i baada ya kung'ambo, baada ya resign. Anafika hapa si anakuja, amesema anataka kuja kulonja. Hata juzi si alikuja na chama, Kalonzo hakuenda. Alikuja na hiyo chama, Matiang'i hakuenda. Hawakuenda kwa sababu gani? Walikuwa wanajua tear gas italia pale. Sasa hii maneno ya kusema ati anafungiwa, hiyo ni kutapata, anatafuta njia ya kujificha. Hakuna mtu atapewa nafasi hivyo, atataka kuja tu, lazima afungwe ndio tear gas ilie, ndio apigwe tear gas, ndio aingie chini ya gari. Akienda kunyonyoro, aende awaambie si rahisi vile tunafikiria. Hii kitu Wakenya wamekataa. Serikali lazima ukipambana nayo, lazima ujue mlango ya jela iko wazi. Pigana na serikali lazima ujue, sinasema ukweli, huwezi pinga serikali. Wenye wanapingana serikali wengine wako msituni, wengine wako Amerika. Raila Amolo Odinga peke yake ndiye anapinga serikali akiwa hapa Kenya na kwa Karen.
Na hakuna mtu siku moja anamfungia hati hao. Raila amefungiwa pale asiingie CBD. Si anaingia CBD na anaingia na gari yake kama simama juu. Sasa yeye akuje na gari yake asimame juu kama ametoka Waiyaki, si wanatokanga Waiyaki Way na wengine hao wanatokanga pande hii. Unaona njia ya Thika Road vile walikuja wengi wakati wa Gen Z, wakuje hivyo hivyo. Ndio sasa wakikuja wakiwa wengi, sasa sisi pia walaki tukiwa wengi, ndio wa wengi wapewe barabara waongoze nchi. Sisi hatutaki mambo ya kuchochea. Hata alikuwa anasema ati kutakuwa na vita. Vita ile iko ni vita ya kidemokrasia. Hakuna vita ya kubeba na panga, hatutaki vita ya kubeba na njora. Demokrasia. Na Raila Amolo Odinga kama yeye yako pale raundi anyamaze kimya, awache wanaume wapatane umundu kwa mundu. Ndiyo sasa time out.
Ah, ndio kwa time out, time out.